Msikilizaji wa TV Ngoma ya Kivu, popote unapotutega sikio, karibu sana kuzipokea habari mnamo lugha la Swahili toka redio na TV Ngoma ya Kivu. Mnamo habari hizi tutagusia mambo mengi ikiwemo siasa, tutagusia mazingira, tutagusia mizozo ya udongo pamoja na habari za shirika za rahia kuhusu mambo ya uchafu hapa mjini Bukavu. Haya na mengineyo ni kwa urefu mnamo dakika chache zijazo. Kwa mara nyingine, mjambo, ambatana na mimi upate kupata habari za hapa na pale toka kituo cha radio television Ngoma ya Kivu. Kwa mara nyingine na kukaribisha sana kuambatana na mimi, na kama nilivyokuambia kunako vingilio, tukijielekeza eneo za Kamanyola kugusia habari za elimu eneo za Kamanyola, ni kwamba wakaji wa Kamanyola wanashukuru Fondation Chokola Kantitima kwa kuwajia kimsaada kupitia vifaa mbalimbali vya masomo walivyovipata. Hawa husema kuwa tendo hilo la upendo na maendeleo mnamo tarafa la Walungu na Kamanyola kwa upekee wanaonesha moja kwa moja kuwa Fondation Chokola Kantitima yapenda maendeleo mnamo sekta ya maadibisho. Wameongeza kusema kuwa Fondation Chokola Kantitima inaendelea kujibu mara kwa mara kwa ombi za wazazi. Mmoja kati ya walimu waliofaidi mambo haya anajieleza mbele ya mikrofoni na redio Ngoma ya Kivu.
Tunashukuru sana parmi ma association zenye zinatumika, hii acte yenye Fondation Chokola anafanya inatusaidia sana, inasaidia kwa ujumla kamati communauté yote ya Kamanyola kwa umoja na kwa upekee, inasaidia masomo, inasaidia wazazi, inasaidia na hata na wanafunzi kuwapatia ile makaye kidogo kidogo na ile mabike. Kwa shule zetu pia tunapata msaada wa chaki. Naona kama kwa mwanzo wa mwaka hatuyakuwa na kitu chochote, hatuyakuwa na frais de fonctionnement, lakini tunapata ile msaada kidogo inatusaidia kwa kuanzisha kazi ya masomo, na hapa leo tumeanza na itatusaidia.
Na mtazamaji alikuwa mojawapo ya walimu waliofaidi kwa unako misaada iliyotolewa na Fondation Chokola Kantitima eneo za Kamanyola, ambaye alikuwa akijifasiria mbele ya kamera ya Gisley Watongoka ambaye anapatikana eneo za Kamanyola kwa niaba ya Ngoma ya Kivu. Tubaki tu eneo za Kamanyola kuhusu habari za tume huru la uchaguzi, na tuseme kwamba wakaji wa Kamanyola wanaomba tume huru la uchaguzi liweze kufanya mbinu zote, jitihada zote kuendesha vikao sana kuhusu habari za kuhimizana kuhusu jinsi gani ya kutumia chombo cha uchaguzi, maana hawa husema kwamba ni lazima wote wapate kujua jinsi ya kutumia chombo cha uchaguzi, ila na kuacha kumfata mwenzetu Justin Mwamba kwa ripoti kamili.
Wameyasema kisha kuchunguza namna gani chombo hicho kimetumika na kuwa na hisia za shukrani kulingana na faida ambayo chombo hicho kimetumikishwa wakati wa uchaguzi nchini Kongo ya Kidemokrasia. Hao wamesema ya kwamba chombo cha uchaguzi kimeruhusu kuchagua kwa muda mfupi kinyume na vikaratasi ambavyo vimekuwa hapo awali. Wakaji wa Kamanyola wametarajia kuona tume la uchaguzi kuendelea kuhimiza kuhusu kutumia chombo hicho kwa ajili ya kuruhusu watu wote kupata mwelekezo fulani.
Mashine ya vote iko ya mzuri juu inaturahisisha kufanya uchaguzi mbio mbio. Uchaguzi utapitika katika hali bora juu ya mashine iko mzuri sana.
Shida yenye kwa hapa vyote vinapitikana hapa ni Kifaransa. Kwa watu wenye wakisomaka Kifaransa, wengine walisomaka Kiswahili tu na wakaachia pale, na kwa wenye wakupitaka tako masomo, maybe vitasumbua sana ni Mafaransa hapo wanaenda wanatia.
Iendelee kuhimiza watu hasa wale ambao hawajui kusoma nao wapate ujuzi, kwa sababu muda ingali ya kuwafunza.
Naona kama ni chombo ya kurahisisha sana kazi kuliko kubeba ile mamzigo ya ile makaratasi na nani natoka matokeo natoka haraka zaidi. Lakini nilikuwa naomba kwa watu wa nani wa CENI wajikaze, sababu kungali muda wa kuweza kufundisha wale wazee ambao wenye hawafahamu ile chombo, kuwaonesha maana yayo na namna gani inarahisisha kazi.
Inaweza kuwa ya lazima mtusaidie kushi wenye hatuna macho ya kuona. Kama kunaweza kuwa gisi batatafutia wale benye bana macho ya kuona nabo baone gisi wanaweza chagua.
Wakaji wengine wa Kamanyola wasema ya kwamba kutumia kwa chombo hicho kitapelekea pia watu wamoja kusindikizwa wakati ambao wanakuwa wakitumikisha. Fahamu ya kwamba wakuu viongozi wa mkoa wa Kamanyola, wakaji wa eneo hiyo wamehudhuria katika kampeni hiyo ya uhimizaji ambayo imeandaliwa na ujumbe wa CENI kutoka katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ziarani jimboni Kivu Kusini.
Tubaki tuna wewe Justin Mwamba, tugusie habari zingine hapa mjini Bukavu, jimboni Kivu Kusini. Wakuu viongozi wa asili, yani wa Chef Kutimie, wamesema kwamba wako bega kwa bega kumsindikiza liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini mwanasheria Claude Nyamugabo bega kwa bega mnamo miradi yake yote anayoendelea kutenda, maana anaonekana mtu ambaye anatumika kwa faida ya jimbo la Kivu ya Kusini. Justin Mwamba anaangazia swala.
Kulingana na ujumbe huo wa wamwami na pia viongozi wa asili katika jimbo la Kivu Kusini, Claude Nyamugabo, liwali wa jimbo la Kivu Kusini, amekuwa na maoni kwa ajili ya maendeleo ambaye amekuwa nayo rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwami Christian Longangi, president makamu wa wamwami katika jimbo la Kivu Kusini, wamwami wa jimbo la Kivu Kusini wamekuja kuonesha namna gani wameunga mkono kiongozi jimboni Kivu Kusini na kumpa mashauri kwa ajili ya ujuzi ambao wanasubiri wakaaji wa jimbo la Kivu Kusini. Upande wake liwali Claude Nyamugabo, liwali wa jimbo la Kivu Kusini, mkutano huo umeruhusu hasa zaidi kugundua tatizo ambazo wamekuwa wakiishi wamwami na pia wawakilishi wa wakaaji. Fahamu ya kwamba mkutano huo umeendeshwa katika chumba cha mkutano ya uliwali wa jimbo la Kivu Kusini mbele ya wanamemba kadhaa wa serikali jimboni.
Na tugusie habari za udongo mnamo taarifa hizi za habari kwenye TV ni kwamba kamisheni ya parokia Mtakatifu Vincent Pallotti Pakarale, tukiwa mnamo mtaa wa Kadutu yapinga masemi yote ya Irder Bukavu kuhusu kukata miti kiolela na mizozo ya udongo katika uwanja huo. Katika masemi yake, kiongozi wa kamisheni hiyo Zozo Sakali amesema kwamba hakuna tatizo hata moja inayoripotiwa kwa sababu kabla ya kwanza kukata miti wameomba ruhusa na vile vile wamepewa ruhusa kwa niaba. Amehakikisha kuwa wamekuwa na uhakika kwa kazi wanazoendesha, kwani uwanja huo ni wa arkidioseza ya hapa mjini Bukavu. Anajieleza mbele ya mikrofoni na kamera ya Ngoma ya Kivu.
Hakuna shida yoyote, sababu mpaka saa hizi natokea tulianza hiyo kazi kunapita sasa juma moja, hatujaona shida na kazi inaendelea vizuri na ina avance vizuri sana, ila kunakuwa watu fulani, grupe kidogo ya watu ambao walifika na kutafuta kuleta vurugu jana, wakijiita kama wanafunzi, bado hatujajua sababu kunakuwa ma instance za ngazi ya juu ama sheria itajua kutambulisha kila mtu ni nani na alifika pale namna gani. Nafikiri ya kwamba hiyo haitakuwa hata jambo ya kushinda naongelea kwa sana. Wale wote ambao wanafikiri ya kwamba sheria zao zimekeukiwa au zimekuwa violées, wanajua ngazi zote wanapasha kupitia ndani ili kwamba warudie ndani ya sheria zao na warudie na kila mtu serikali mrudishie sheria yake na kazi ifanyike. Nafikiri ya kwamba pale ndio kwenye kutakuwa shida, na tunapasha kuelezea watu wajue ya kwamba hiyo fasi ni fasi ya archidiocese ya Bukavu, na archidiocese ya Bukavu ilitosha décret tokea le 16 le 20 ya mwezi wa kwanza ya mwaka ya 2016, décret ya érection canonique ya paroisse Saint Vincent Pallotti ya Karale, na ilifanyia misa ilifanyikia ni kwa ile kiwanja pale kwenye kunaanza majengo déjà. Na mbele ya kujenga pale, wengine wanasema juu ya problème ya kuharibisha environnement. Hapana, wanakuwa wakidanganyika. Mbele ya kujenga pale, nafikiri ya kwamba nyinyi kama vile watangazaji wa habari mnakuwa watémoins, tulifika na mnaweza hata kuvérifier, tulifika kwenye service za environnement na ametupatia maplantule 700 plantule zenye ziko zilipandiwa na ili kwamba en remplacement ya miti kidogo ambayo itakatiwa pale ili kwamba parokia ijengewe.
Na tukijielekeza kunako habari za shirika za rahia hapa mjini Bukavu ni kwamba shirika za rahia mjini Bukavu Pamoja na kwamba wanatumia mbinu zote jitihada ili kuboresha hali ya mazingira, kupunguza usafi hapa mjini kutokana na operesheni ya Bukavu mji safi, lakini wanaona kwamba kuna wakaaji wamoja ambao hawafurahii na jambo hilo na wanaendelea kutupa uchafu kiolela, ukizingatia wanatupa barabarani, wanatupa kunako safu za ngazi ama escalier, wanatupa vile vile kunako nyumba sa zaidi eneo za Labota, nyuma ya jengo la Charite pa Labota. Hiyo inaonekana uchafu mwingi eneo hilo. Vile vile eneo hilo linakuwa kifuani na BCDC, jambo ambalo halipendezi na upelekea hata kuziba njia kwa wapitaji na wanafunzi, na wamoja ushurutishwa hata kuzunguka sababu ya kukosa njia eneo hilo. Na vile vile shirika la rahia linaomba wakaji wote waweze kujichukulia operesheni Bukavu mji safi, maana ni kwa faida ya wote. Hakunaga maisha mazuri bila mazingira safi. Tujielekeze pa Walungu, mtazamaji wangu mpenzi, ambapo mapambano iliyoendeshwa tariki 1 Septemba 2018 iliyopita kati ya askari wa taifa FARDC nacho kikosi kinachomiliki silaha Maji Maji imesababisha wakimbizi wengi ambao ni wakaji wa eneo hilo kuweko na kukimbia hadi kujirundika nafasi moja. Wakimbizi hao wa mkoa eneo za Nzibira wilayani Kaniola mnamo tarafa la Walungu jimboni Kivu Kusini. Duru za mahali hujulisha kuwa wakimbizi hao walikimbia kutokana na mapambano yaliyoendeshwa kati ya FARDC nao Rahia Mutomboki siku ya Jumamosi tariki 1 Septemba mwakani. Ilipelekea walikimbia, lakini ilipelekea nyumba zao nyingi kuchomwa moto na vitu vingi kuibwa, na ndicho kilikuwa chanzo cha wakimbizi hao kukimbia. Hilo ni hakikisho lake presidenti wa shirika la rahia tawi ndogo la Walungu Bwana Emmanuel Balolage. Shirikisho la rahia pa Walungu uomba watu wenye moyo mwema pamoja na viongozi jimboni kujia familia hizo kimsaada, maana wameanzia maisha zero hadi sasa. Wakimbizi wengi wanaendelea kuonekana wakijia eneo Zanzibira. Kaongeza kusema yafaa watu na viongozi waweze kutafuta mbinu zote ili swala hilo lipate kupata suluhisho. Vile vile kasema anaomba shirika mbalimbali pamoja nazo miungano kujiweka pamoja ili kutatua swala hilo haraka iwezekanavyo, maana mnamo jamii hizo mapatikana wanafunzi ambayo ingebidi warudi shule kipindi hichi cha marudilio, ila swali ubaki njia panda, watarudije shule bila vifaa vya shule? Mambo yote yamechomwa. Nzibira ni senta commercial inayopatikana kati ya wilaya la Kamanyola na lile eneo za Mulamba, tukiwa mnamo tarafa la Walungu, ikiwa ni kilomita 75 na muji wa Bukavu. Habari zingine ni kwamba umoja wa wazaliwa wa Walikale wanaomba kwake kamanda mupya wa jimbo la Kivu ya Kusini Mudos Charles Amani Akili aweze kufafanua maswala inayohusu habari za kuwepo bariere nyingi ama mipaka mnamo buga la wanyama la Kahuzi-Biega, na hawa ushurutisha kila mpitaji kulipa elfu franga za kikongomani 100. Endapo haulipi pesa hizo basi mtu ukeukiwa haki za binadamu nafasi hiyo hiyo, na jambo hilo alipendezi. Hawa uomba kamanda huyo mpya wa kikosi cha 33 hapa jimboni Kivu Kusini aweje kuzihusisha na swala hilo kwa ajili ya kuboresha amani na patano kati ya askari wake wanaokuwa eneo hilo na wakaaji wa eneo hilo. Aliyasema mnamo majadiliano na Ngoma ya Kivu kisha kuandika kibarua kwake kamanda mpya wa jiji la Bukavu.
Ndani ya kibarua hicho wazaliwa kutoka Walikale wanasema ya kwamba inakuwa siku kadhaa wanakuwa wakiona mambo ya unyanyasi ambayo inaonekana kwenye barabara ambayo inaelekea miti hadi Walikale. Katika manyanyasi hayo wanasema ya kwamba ndani ya kibarua chenyewe inakuwa ni hiyo ambayo ni mipaka inayowekwa kwenye njia na barabara na inawekwa na waaskari ambao wanakuwa waaskari wa taifa na ambao wanaweza kuwa kama vile watu 13. Best Kwisila Bakilongo ambaye anakuwa kiongozi wa kikundi hicho cha Murewa amesema ya kwamba askari hao ambao wanakuwa wa jeshi la taifa wanakuwa wakiomba kwa kila mwenye kupita njiani pesa za kikongomani 100, na hapo inakuwa ni kwa kila mpaka. Huyu amesema ya kwamba mtu yeyote asipolipa pesa hiyo anaonekana kupigwa vikali na hata anaonekana kupata adhabu nyingine.
Sisi naandikiwa sisi kama vile watoto Walikale hatufurahi na mabarrières mingi yenye ko mu parc ya Kahuzi Biega, parce que population yetu vraiment iko tracassée sana, parce que mabarrières ziko zinatambuka hata barrière 13, na kwa kila barrière mtu unapita unalipa 100 francs, na kama ona ile 100 francs ma intimidation itakuwa mingi sana. Ndio hivi tunaomba kwa kiongozi wa mupya wa 33e région militaire aambie wa makamanda yake yenyewe natia wa jeshi mwa hiyo parc waache ile système ya kutracasser population kuwaomba ile ma 100 francs, na tuangalie gisi watu wanaweza kuwa na majuu wale wa waskari wanapokea kila mwisho wa mwezi salaire yao. Ndio.
Tujulishe kwamba mipaka hiyo inayowekwa na maaskari wa Umoja wa Taifa kwenye barabara Bukavu Walikale inakuwa ikifanya wahanga wengi, kati yao wakaaji ambao wanakuwa wakinunua biashara vyao katika njia ya Bunyakiri na maeneo ya Ombo ndani ya tarafa la Kalehe.
Shukrani kwako Moize Chubaka kwa ripoti kamili, na ni kwa habari hizo kuhusu mipaka mnamo buga la wanyama ambalo inakuwa kwazo kwa wakaaji wa Walikale, ndipo tunaweka pointi kunako habari hizi za TV zilizokujia, na nasema asante kwa chumba cha utungo cha Ngoma ya Kivu pamoja na chile cha ufundi tulichoambatana pamoja kukujia na taarifa hizi za habari kwa lugha la Swahili. Endelea kufuata programu zingine toka Ngoma ya Kivu. Baraka Mungu kusindikize. Alamsiki.